US Kendo na Shadi TV. Na Robert Kasweza.
Za Online TV na Shedi Online TV. Leo tupo na Mwanga Mkali ambaye wengi wanamfahamu kwamba ni mwigizaji wa movie, lakini mbali na uigizaji wa movie pia anafanya vitu vizuri kama hivi. Amenisurprise sana leo, nimeona kitu kizuri sana hiki hapa, kama unavyokiona mambo haya anayafanya, na lakini sio ajabu sana kwa sababu vitu vyote hivi ni sanaa, yaani kuigiza ni sanaa na vitu kama hivi ni sanaa. Mwanga, mambo vipi?
Aise, safi kabisa.
Na je, unaweza ukawa na jina tofauti na la Mwanga Mkali ili watu wakujue vizuri?
Jina langu kabisa nililozaliwa nalo nikapewa na mama, naitwa Adam Athmani Rubunda.
Adam Asmani Lubunda. Nadhani watu wengi watakuwa walijui hilo jina la Adam Asmani Lubunda.
Ndio jina langu.
Kumbe wewe jina lako ni Adam Asmani Lubunda.
Naam.
Ni tofauti na fani kama hii ambayo tumekutana nayo leo hii. Wewe pia ni mwigizaji. Unaweza ukaelezea kifupi juu ya shughuli zako?
Mi kweli kama ulivyotanguliza kusema mimi ni mwigizaji, lakini vile vile mimi ni nafanya kazi za mikono, sanaa ya mikono. Kiujumla mimi ni msanii, naishi kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo nafanya hivyo vitu vyote, lakini hata muziki pia nafanya, lakini wa hip hop.
Eh? Na vipi unaonaje juu swala zima la filamu au biashara kama hizi ambazo unafanya? Ni kipi ambacho kinafanya uishi maisha yako ya kila siku, yaani kupata mkate wa kila siku? Sanaa pia inalipa au unaishi kutegemea kazi za mikono yako?
Okay. Kwa sasa hivi naishi kwa kazi za kutegemea mikono yangu, ila sanaa kwa ujumla yote inalipa. Yaani sanaa ya mikono inalipa, lakini sanaa ya uigizaji pia na yenyewe inalipa pia. Lakini sasa sanaa ya uigizaji inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo lazima tuutengeneze uwekezaji, alafu ndo tufanye nini uigizaji ule, ili tuweze kusafirisha filamu zetu, dokumentari zetu, tamthilia zetu na mambo mengine mengi.
Na upo kimya sana kwa muda mrefu, yaani hatukuoni. Maana mara mwisho nimekuona kwenye ile movie
Magoli.
ilikuwa inaitwa Magoli, nadhani ndio movie ya mwisho kukuona kwenye Magoli. Baada ya hapo umekaa kimya sana. Huo kimya wako una maana gani?
Hapana, nafikiri haujaona movie nyingine ambayo nilitoa mwaka jana 2020 inaitwa Ngoma Draw. Ngoma Draw niliifanya pia, imetoka mwaka jana. Mwaka huu nimeishafanya zile backup ambazo ni ndogo ndogo. Nimefanya filamu kama tatu ambazo bado sijazitoa kwa sababu na makubaliano na kampuni moja hivi kwamba waisambaze wenyewe. Kwa hiyo nasubiria tu maamuzi yao na makubaliano ili niweze kuziachia, ila sio kwamba nipo kimya kivile, bado nafanya.
Huwezi ukahitaji hiyo kampuni ili na ficha ki.
Kwa sasa hivi sitoitaja kwa sababu za kikazi zaidi, lakini nafikiri mambo yatakavyokuwa mazuri huko mbeleni itafahamika tu.
Kuacha na hayo masuala ya kazi, inaonekana kwamba wewe ni mbinafsi sana kwenye kazi zako, hususan kama mtu akikutaka kuchukua, kwa wale wasanii ambao wanaanza kuigiza, kwamba akikuita akikupa mwaliko na kuwa ni mbinafsi sana. Hilo unalizungumziaje?
Hiyo sidhani kama lina ukweli wowote hilo. Kwamba nimeitwa
Kuna watu wamekulalamikia mara nyingi sana kwamba wewe ni mbinafsi katika shughuli, na huo ukweli mimi ninao kabisa. Kuna watu
labda unioneshe sasa hizo clip niwaone kwamba ni kweli au ni wewe ndo unasema hivyo, lakini
yaani mimi siwezi kuongea tu, maana tayari kuna watu wameshazungumza kwamba Mwanga ukitaka kumuita kwenye shughuli kidogo ni mbinafsi. Hem, zungumzie hilo hata kidogo au
Aha, okay. Labda niseme, unajua watu wanashindwa kutofautisha ubinafsi na ule upekee ambao wewe unautaka. Unajua hizi shughuli tunazifanya hivi, unapokuwa na kazi yako, unapotaka kunishirikisha mimi lazima ujue kwamba, yani mpaka unakuja kunishirikisha ina maana unajua mimi ni nani, nasimamaje. Sasa hata mimi pia lazima nisimame kama wewe unavyotegemea mimi nifanyaje, nisimame. Lakini sasa tukisha kutana, kwa mfano miko ya sanaa ya uigizaji, lazima uangalie kwanza wamekuita unacheza nafasi gani, unaapia katika karakta ipi. Sasa ile karakta unavyotaka kuiangalia, je, mimi nitaweza kuivaa au nikiivaa mimi huwa nafanyaje? Lazima uongee sasa na, unajua hizi kazi tunazifanya kwa ushirikiano. Mimi naweza nikajua wewe unaweza kucheza uhusika fulani, Lakini watu ambao unafanya nao kazi wanaokuzunguka wanajua kukutengeneza katika uhusika fulani na ukafanya vizuri, ubora wako ukabaki pale. Sasa mimi huwa nachofanya, wakiniita au wakiniambia tushirikiane, nasema yes, sawa. Lakini sasa je, unacheza kama nani? Je, nikicheza kwenye hiyo ubora wangu utaendelea kuwa vile vile au utapanda zaidi, au nikicheza nitashuka? Kwa hiyo lazima uangalie na wewe brand yako unaifanyaje. Kwa hiyo kufanya kazi sikataagi, isipokuwa labda wao wana mitazamo tofauti na mitazamo yangu, ndo inakuwa shida. Lakini haya mambo lazima wote tushare idea ili tutoe kitu kizuri.
Kumbe shida ni mtazamo. Na hapo nyuma kidogo ulikuwa kwenye kundi ambao ulikuwa wewe na Jose Brighton na Milazo. Sasa kuna shida ilitokea pale, maana inaonekana wewe ulikimbia lile kundi na kuliacha mpaka sasa hivi linatetereka. Unaweza kuongea nini kuhusiana na hilo?
Mimi sikukimbia, isipokuwa lile kundi. Kwanza ukisema mimi nilikimbia, labda wengine ndo walikimbia, lakini lile kundi mimi mpaka sasa hivi documents zote za lile kundi ninazo mimi. Kwa hiyo
Na kwa hiyo nataka kusema pale uhalali wa lile kundi unao wewe mpaka sasa hivi.
mimi kundi lile, yani vithibitisho vyote jinsi tulivyosajili tukafanyaje navyo, isipokuwa kuna hitilafu chache chache. Tunajua kuna watu wengine wanaamini wao wanaweza kuliko wengine hivyo na hivyo, kwa hiyo watu wakasambana kuanza kufanya kazi zao. So
Hapa uko moja kwa moja Shadi Online TV na Kasweza Online TV. Hivyo ningependa uangalie kamera mara nyingi unapozungumza ili watu wanaojua kama unachoongea ni cha ukweli au kina uongo kidogo. Kwa hiyo unazungumza kwamba wewe ndio unamiliki yote. Kwa hiyo wale wamekaaje kama ndio unamiliki yote?
Sasa hivi najua wana makundi mengine wameanzisha, ila siyajui majina. Kwa mimi na mimi nafanya, mimi sasa hivi sifanyi kwa kundi, nafanya kwa crew. Yani nakusanya watu ambao tuna mtazamo, tuna njia moja, tunaamini katika njia moja, tunafanya, tunakubaliana, basi kinachopatikana tunakifanyia kazi, ndio maisha tunayofanya. Lakini bado tunajitengeneza ili kuwa wakubwa zaidi.
Na kawaida kwenye kikundi wala kuna mfuko ambao mnakusanya pesa na nini.
Ndio.
Sasa baada ya kwamba kundi lenu linaonekana limesambaratika, mligawana zile pesa na mali ambazo mlikuwa mnamiliki kama kundi au mmewadhulumu watu wengine ambao walikuwa kwenye kundi?
Ukisema sasa tumewadhulumu, mimi kiukweli sijui hayo maswala, wanajua wahasibu na watu wengine. Sasa lakini kiukweli lile kundi tulikuwa tunaenda vizuri, na ilifikia kipindi, unajua kwa hapa Mpanda Katavi, watu kujitolea michango yao binafsi, kuacha kutegemea sijui wahisani na nini na nini. Sisi tulikuwa tunatoa michango mikubwa sana, na tulikuwa kwa sababu tulikuwa tuna ndoto kubwa. Kwa hiyo sasa zile vision tulishindwa kuzifikia kwa sababu ya kile ambacho tulikuwa tunakichanga, watu wanakiona kwamba pale tumefika. Si unajua kwamba Joh Makini anasema sanaa ina hela, ila hela nyingi zipo mbele na hatutozifikia. Ndio kilichotokea. Watu walibabaika na kile ambacho kilikuwa kinapatikana kinasemekana mtaani, alafu wakashindwa kusahau kwamba kile tukikiwekeza kuna zaidi ya hela nyingi zipo nyingi sana huko ambazo mpaka leo hawajazifikia.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba mligawana au hizo pesa zipo kwenye akaunti?
Hapana, hizo pesa hatukugawana kwa sababu mimi nilikuwa nasafiri sana. Sasa siku moja nikaambiwa kwamba kile kikundi watu wameenda kufanya filamu, nafikiri walifanya filamu Dar es Salaam, ambapo lile pato sasa lilifanyika, lile pato ambalo tulikuwa tumelipata kupitia ngoma ya Turning Point. Kuna filamu ilitoka inaitwa Turning Point. Nafikiri hata wewe ulishiriki. Ile movie tuliiuza. Sasa lile pato lake lile ndio likatengeneza hiyo movie ambayo walimshirikisha Mwogo Mchungu nafikiri na Grace Mapunda. Sasa biashara sasa kuanzia hapo, maana mimi sikuhusika kwa sababu nilionekana mimi kama kawaida nilivyokuambia, mimi waga na mitazamo yangu, naamini kuna kitu nakiamini. Sasa wao walivyofanya ile filamu hawakuiuza, na kama waliiuza sijui waliiuzaje. Kwa hiyo sasa yale makusanyo yote na ile kazi siwezi kusema kama yalifia moja kwa moja au yalizaa, ila wakaamua kuondoka nayo wenyewe, sijui mpaka leo.
Yakafia huko. Au
Lakini
wewe kama kuna ujanja ujanja uliofanyika pale na kina Brighton.
sijui sasa kama ni kina Brighton au kina nani.
Sasa ukisema maana kuzungumzia juu ya kundi lenu Brighton pia anahusika. Kwa hiyo labda kuna ujanja ujanja uliofanyika na kina Brighton na Milazo.
Ndo hivyo sasa, sijui kama unavyosema labda umeona.
Okay. Basi jamani, wapenzi watazamaji wa Shadi Online TV, nilikuwa na Mwanga Mkali kwa muda wote. Labda cha mwisho mwisho kuzungumzia juu ya hii kazi yako ambayo iko hapa mbele yetu.
Na
Hii mtu akitaka kuipata anaipataje?
hii nafikiri ananiona mi moja kwa moja. Napatikana pale Kichangani Lobbies.
Na inapatikana kwa shilingi ngapi kazi kama hii?
Ili hapa huwa ni Christmas tree. Sasa hivi kama msimu hivi tunavyoenda kwenye huu msimu, nimeshusha bei kabisa, ni 30,000 hivi unalipata kwa sababu ndo msimu wake huu.
Okay, 30,000 kwa sababu ya bei ya Christmas. Jamani wapenzi watazamaji wa Shadi Online TV, hii ni mti mzuri sana, ukiupamba pale nyumbani unapendeza sana, na unapatikana kwa bei rahisi sana. Nadhani kwamba unaweza kufanya negotiation juu ya bei hii. Na watu wanaweza kupata kutumia namba gani au mtandao gani wa kijamii?
Mimi nafikiri Facebook wanaingia tu pale Mwanga Mkali, ndo najulikana hivyo tu, Mwanga Mkali. Ukisearch pale utakuta hizi picha za maua maua. WhatsApp namba yangu ni 0763 100 164.
Okay. Na narudia tena bei namba.
Rudia tena. WhatsApp namba ni 0763 100 164. Alafu namba nyingine tu ya mkononi napatikana ni 0626 072 382, 0626 072 382.
Asante sana Mwanga kwa muda wako na nashukuru, na usisite kama nitakuita wakati mwingine kwenye interview kama hivi, na mimi mwenyewe sisiti kuja katika eneo lako la biashara. Nadhani nitapata appointment kutoka kwako. Wapenzi watazamaji wa Kaswiza na Shadi Online TV, nadhani mpaka hapo mwisho kabisa wa kipindi chetu. Mpiga picha wetu alikuwa ni Beka au Bakari Boy, na mimi ni Robert Kaswiza. Asante mpaka wakati mwingine.